Mleta nikuelekeze.
Nikupe wakati hujaniambia sehemu alipo Njimbwi.
Leta basi, sasa mbona unakwepesha sasa? Wewe utakuelekeza Njimbwi alipo au?
Shika.
Leta bwana wewe. Mbona kama hivyo na wewe vipi kwani wewe chuchumdeko unaleta broken hapa? Sikia sasa. Pita hii hapo, kipita hapo kizunguka kule nyuma kwa binti Hamisi kule utamuona.
Oya, unanielekezaje hivyo mimi nimeelewa nini hapo? Nielekeze vizuri nijue njia aliyopita Njimbwi.
Wewe mbona mgumu kuelewa na wewe? Nimekwambia pita hapa, hajatoka muda mrefu hapa. Ukiingia hapo utamuona mbele hapo.
Hapo sawa. Dakika 2 hazijaisha toka ametoka hapa.
Wewe nenda hivyo utamuona huko mbele. Sema fresh hapo mwenyewe fresh naishi hapa na kula zangu ngana naishi fresh.
Oh, oh, wewe shemwe, oh shem, ah shem, oh shem, ah shem.
Naambia shoga.
Wema, ndo nilikuwa nakufikiria wewe ndugu yangu.
Nimeleta ule mzigo hapa. Lakini mzigo huu shoga yangu na mambo yameingiliana hapo, uko pungufu. Kwa hiyo badala ya 50,000 hapa kuna 30,000. Kwa hiyo chukua 30,000, kesho nakuletea shilingi 20,000.
Sawa, asante kwa mzigo ulioletea. Na kusubiria hiyo kesho maana nataka niukusanye nipeleke shule kwa mwanangu.
Basi sawa, acha mimi zangu nyumbani. Kesho tutaonana. Basi ndio hivyo. Kesho inshallah Mungu akipenda mapema nitauleta.
Haya, karibu tena bila kusahau.
Wala usijali.
Haya.
We Njimbwi. Njimbwi.
Shem vipi, mbona mbio mbio unaonekana unahema?
Yaani huwezi amini hizi mbio zote unazoziona ni kukimbilia wewe. Yaani nimetoka huko kaa chizi. Nimeambiwa sijui upo kwa Nduza. Nimeenda kwa Nduza, Nduza naye nakwambia maneno mengi, si mara 47, mara 60, mara sijui tuna ngapi. Yaani hivyo nimeteseka mpaka kunielekeza njia uliyopita, nimempa hela yangu. Inaniuma kweli yani. Oh, yaani bora nimekuona tu. Shemeji, toka umesema unakuja kuhamia nyumbani mpaka leo sijakuona nyumbani wala yani hata kupiga simu hata kufanya chochote kile.
Ah, niseme kwamba kitu shemeji. Mimi nina mambo yangu kidogo nilikuwa nasubiri yamalize niweke sawa yote kabisa ndo nihamie nyumbani kwenu. Kwa sababu nikihamia nyumbani kwenu pia najua kabisa nikiingia nimeingia, siwezi kufanya mambo yangu mengine. Sio, umenielewa shemeji?
Mimi bwana, mimi sitaki kuelewa lolote. Ila nachoomba sasa hivi tuongozane, tuende ukachukua mabegi yako tuhamie nyumbani. Maana mimi naona sasa umezidi kunizungusha.
Nimekuwa deni shemeji.
Sio deni shemeji, lakini kumbuka uliahidi.
Kiukweli kabisa shemeji yangu, mimi na mambo yangu nayafuatilia. Na mpaka niyamalize ya mambo yangu ndo nitapata muda kuja kukaa hapa nyumbani. Kwa hiyo shemeji, ondoa shaka kwenye hilo.
Shem, mimi nataka twende wote.
Wewe na mimi wapi? Shemeji, mbona mazoea mzidi mpaka? Unanipanda kichwani shemeji, si ndio? Hebu niachie mazoea yako kijinga mimi.
Ina maana yaoni moyoni navyoumia, kama kweli shukrani ya punda mateke. Mimi.
Unanionea
We mwana. Sasa mshikaji wangu ananipita kama hivyo unioni au?
Nani mwana?
Asa unanipita unioni rafiki yangu.
Sasa nikuone wewe kama nani kwanza? Wewe nani yangu kwanza mimi nikuone, nikuone eti nikuone eti nikuhangaikiwe nani? Wewe si boma bora tu kama baba wengine.
Asa hujui mimi nani? Mimi basha yako.
Wewe unasikiliza wewe mshamba kama washamba wengine. Basha yako nani? Mimi wewe mimi basha yangu wewe. Nguo hujui.
Sasa nikwambie kitu, yani yule dada yako angechelewa kidogo tu yani. Nitaka niweze kuruka na wewe ndugu yangu yani. Rafiki yangu.
Anisikiliza, usiniletee habari zako ujue mimi mbovu ujue. Unadhani kwa unanifahamu vizuri ujue, unanijua ujue. Nitakuanzishia. Mimi ndo nakwambia sasa usiniletee habari zako ujue.
Afu wewe sikiza, usinitole ndula zako. Wewe ni mchumba tu mfano na dada yako. Wewe mtoto mzuri rafiki yangu mfano na dada yako afu unajikuta ile hii.
Wewe nisikilize, sura ishachacha sasa hivi ishakuwa iliki. Wewe vipi wewe babu wewe?
Yaani wewe rafiki yangu unajitutumua ni kwa kijumba chenu cha ulisi. Yaani mnakushangaa kabisa mpuuzi rafiki yangu. Kwani wewe vipi ndugu yangu?
Kijumba cha ulisi? Eti kijumba cha ulisi. Unazungumzia kijumba cha ulisi? Sikia nikwambie kitu ambacho kifahamu. Inabidi mfanye mpango wa mie kwenu, wewe na kwenu wewe. Sio unang'ania nyumbani kwetu sisi. Dadangu atafute, akuvishe kila kitu. Wewe vipi boy? Wewe unashinda kwenye standia.
Mibange na kusumbua sumbua ndugu yangu hiyo hii.
Bange unazungumzia bange si ndio? Sikia sana nikwambie kitu. Unaona hiyo bange ndo maisha yangu. Sasa mimi bila bange mwenyewe siishi. Yaani siishi kabisa yani. Yaani ndo maisha yangu yani, kama uelewe yani. Sikia nikwambie kitu kimoja. Afu una feli, afu hauni sasa tuishi hivyo yani. Yaani katika maniga tukuweki kabisa yani. Wewe sio niga kwa sababu una feli. Mwanaume siku zote utaishi ukweni. Wewe mwanaume gani unaishi ukweni wewe?
Nenda huko.
Wewe mshamba nini wewe?
Sasa sikiza nikwambie kitu dada yako wenyewe. Yaani nikwambie dada yako wenyewe. Hapa ile mindombo ya solo. Unaona hii mindombo ya solo? Hii ndo kaizimikia dada yako yani. Yaani wewe unahangaika unapiga tantalia tantalila tu nini ile lakini ile yani dada yako kama ndo kashafika yani.
Oh.
Yaani nakwambia kitu kimoja hiyo siri tu. Yesu kanipenda kwa mwenyewe kwa nafsi yake kanipenda na kuna vitu nataka kuviongezea na timua hapa. Yaani wewe mwenyewe mibangi yako naenda kuivutia huko.
Nisikilize, fanya mazingira uhamie kwenu, afu mwanaume akae ukweni. Huo ni upumbavu, ni ubora babu. Amka. Wewe vipi wewe?
Kiangalie litoto hii.
Niangalie.
Wewe sikiliza nikwambie kitu, namuoa dada yako na kuoa na nyumba yenu naiteka vile vile, kiangalie kipenzi chake kile rafiki yangu. Ukikifua kinasimama dede, yani kinasimama dede kifua hiki na kinasimama dede kama mkuu ya minazi hii. Mwamu gani wewe?
We nazi wewe. Mapande ameniambia kwamba ninuie nafta kama mimi. Sasa navunja hii nazi. Nataka familia ile isambaratike yote kabisa na mali zote zinichukue mimi. Kule dadeki.
hizo chuki nazo fitina, zingekuwa bunduki nisingekuwa mzima. Naamini Mungu anayaona haya unayoyafanya. Dunia mapito, siposoma hata picha utaiona wewe, ipo siku.
Da, ishakuwa noma. Mapande aliniambia mtu yoyote asinione. Huyu mwamba ameniona, kila kitu kishaharibika.
Shemu, hii nazi sio mdondo. Yaani kifupi, we mganga kuongopea. Mimi nikwambie kitu tu, hii vita wewe huwezi kushinda. Unajua kile kipindi ambacho mama alikuwa akiongea kuhusu wewe na kusema kwamba wewe ni mshirikina, mimi nilikuwa nahisi nakuchukia. Hebu tazama, Mtu mzima kama wewe uko katika vinjia panda hivi unahangaika yani kuvunja vunja vinazi si nini eh? Narudia kukwambia hii vita hauwezi kushinda na hautoshinda. Ngoja nikatafute nyumbani.
Ooh, yeah. Ooh, oh, ooh, ah, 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 ah.
Kila ukafanya nini?
Nifanye nini?
Ukaenda kwa Sabrina, ukachukua 60,000 kodi ya miezi miwili. Umefanya nini?
Hii Sabrina ndo kwambia hivyo mtoto huyo. Sabrina vipi huyo mtoto huyo? Yeye ndo kwambia hivyo.
Asubuhi tu tumezozana kuhusu pesa. Tena kuuliza tu kiuzuri, pesa yangu imepotea. Na pesa ile ya watu. Basi nimemtegemea Sabrina ili nirudishie pale pesa ya watu. Umeenda kuchukua. Mbona mimi hujaniambia?
Mimi nakwambia mpangaji wako kuna kitu ananitafuta. Amini nakwambia mwana. Huyo mpangaji wako atakuwa ananitaka.
Mimi nataka kujua umechukua pesa hujachukua?
Mwana. Bwana sikiliza, mimi nimechukua, kuna mazingira yangu mengine nilikuwa nimeyafanyia ukweli wangu. Kweli nimechukua ukweli wangu bwana, samehe bwana.
Sasa umechukua ile pesa. Mimi napata pesa yako ya kurudisha. Maana pesa hiyo imepotea ndani kwangu. Napata wapi pesa mimi ya kurudisha?
Ndio hivyo lakini ndio nakwambia yani mimi samehe tu ukweli wangu. Vipi mbona
Sijaona mtu yoyote hapa. Nahisi sijui ni paka, sijui nini. Hamna mtu.
mpaka ndio kuta mijitu mwisho picha na nyata hapo tunaibiwa ibiwa.
Wewe ndio kuongea maneno hayo.
Alafu mwana mbona kila kitu unakuwa unashinda kuniamini?
Ah, bwana Ayuni.
Mambo vipi bwana?
Safi kwema.
Sasa mambo yanasemaje?
Ah, salama tu.
Karibu tayari bwana.
Ah, sio mkali, sio mkali, sio mkali.
Ukaje?
Nataka tuzungumze kidogo.
Naam.
Nikaona nikupitia hapa nyumbani. Kwanza nashukuru umenifanyia kazi nzuri sana ya kunitafutia ile nyumba. Nyumba ina utulivu safi kabisa.
Mimi nilikwambia pale pazuri.
Unaona? Mwenye nyumba yuko vizuri, asumbui, hana shida, nyumba haina matatizo.
Kabisa kabisa. Kweli.
Sasa jambo liloleta hapo kwako bwana ni moja.
Sawa.
Unisaidie kazi nyingine unifanyie. Nataka unitafutie frame kwa ajili ya biashara.
Aha. Sasa ndugu yangu, yani inatakiwa uweke wazi kwa sababu frame ziko nyingi. Ninaweza kutafutia frame nzuri ambayo ina mataataa, ina tiles, unaona, ikawa mtihani wewe ukachukua ukaweka mkaa.
Ah, biashara ninayofikiria mimi ni masuala ya electronics. Umeona yani ma TV, umeona blender, pasi, maredio yale.
Okay.
Lakini nimelenga kwenye vitu vya mtumba kutoka nje, vya mtumba vile.
Okay. Sawa sawa.
Sio vya Kichina, vile vya mtumba.
Sasa vitu hivyo wewe wapi wanunua?
Nitakuwa nachukulia Kariakoo.
Kariakoo ndugu yangu unapigwa. Kariakoo wajanja wengi Kariakoo.
Kariakoo ndio soko letu hili.
Ah, sala tupo kule bwana. Mimi na ndugu yangu. Aenda Ulaya, China huko. Ndio mambo yake hayo.
Kwa anaweza kanisaidia kama kwa kanifungia mzigo kwa ananiletea.
Atakusaidia. Akuletea hapa.
Basi niunganishe naye.
Haina shida.
Kwa hiyo unaweza kuniunganisha naye.
Na kuunganisha naye mambo mazuri kabisa.
Basi mimi nitashukuru.
Au sio?
Mimi nitashukuru.
Basi sasa hivi kwanza tuende kwenye frame kwanza ukaione.
Ndio. Ndio.
Sawa? Alafu mambo mengine itafuata.
Sasa ndo nini? Naona umekuja hapa uzungumzi chochote. Mimi nimekaa hapa na mambo yangu. Umesogeza kidoo chako umekaa. Na imani na kitu cha kuongea. Mbona uongee?
Sasa mimi niongee nini?
Sasa kama una cha kuongea hapo mfanya mafuta nini?
Sikize nikwambie kitu dada. Unajua siku hizi unafeli sana. Yaani unafeli yaani jamaa anakupeleka riski noma yani. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa.
Nakusikiliza. Maana naona leo mahubiri yamefika.
Kwa nini nadhani mimi sijajua? Eh? Mbona unajisahau sana? Mbona unasahau majukumu yako kwa wewe ni dada?
Nimefanya nini?
Unajua dada mimi sikuelewi. Yaani siku hizi sijui na matatizo gani sijui. Yaani unajua yule jamaa anakupeleka riski noma yani. Yaani unashindwa hata kujua majukumu yako kwamba wewe dada unabidi usimame vipi kwa mdogo wako. Hai, angalie sasa leo hii kaenda kuchukua shilingi 60,000 kwa Sabrina. Alafu hilo swala unalifumbia macho tu. Na ningelikuwa mimi sasa hapa nahisi kama sidhani kama pangekalika.
Wewe anakuambia kama shemeji yako amechukua hela kwa Sabrina na?
Oh. Kwa unahisi mimi sijui, si ndio? Mimi najua kila kitu na nimesikia.
Yeye hajachukua hela kwa Sabrina. Sawa? Mimi ndo naikujibu sasa. Yeye hajachukua hela kwa Sabrina. Na hata kama akichukua, amechukua kwa mpangaji wako.
Sikiliza nikwambie kitu wewe dada ambacho kifahamu. Ndio sikatai hata kama hajachukua kwa mpangaji wangu, ila mimi nina haki zote katika hii nyumba. Kwa sababu watu waliojenga nyumba hii ni wazazi wangu mimi na wewe. So yeye, yani hahusiki kwa chochote hapo. Sijui unanielewa? Kwa mimi ni na mpangaji wangu, wewe una mpangaji wako, ila mimi nina majukumu ya kuingilia kwa mpangaji wako. Yaani chochote ninachohitaji kufanya naweza nikafanya kwa mpangaji wako. Kutokana na mimi nyumba mimi nahusika. Tumegana vyumba tu kutokana hivi ule ukorofi ukorofi usiwepo. Ila sio kwamba sihusiki kwenye vyumba vyako. Sawa? Nina haki hiyo kwa sababu mimi ni mtoto katika familia hii. Kwa sasa kaa na mtu wako vizuri. Wewe unayemwendekeza sana huyo. Yaani sasa hivi dadangu ushaenda lesi, yaani jamaa shakupagawisha kabisa. Yaani sijui amekupa nini sijui mwanangu. Yaani unashindwa hata kujua majukumu yako kwamba bwana na mdogo wangu Nduza nimstendie kwa mazingira fulani. Ndio nini sasa unafeli, yaani sio maisha. Kaa naye vizuri. Leo weekend kuchukua 60,000 kwa Sabrina. Kesho kutwa atakuja kuuza nyumba hii. Alafu tutahangaika tunaenda kuishi wapi? Wewe si unamuendekeza? Endelea kumuendekeza hivyo hivyo.
Zinakupanda kichwani sasa eh? Za saizi. Safi kwema.
Kwema, mimi naenda zangu gengeni ndo naangalizia mlango.
Ah, haya basi sawa. Sasa unachekacheka nini kama mpumbavu hapa?